Sote tunafungua Biblia zetu, tunasoma Yohana sura 6 mstari wa 53 na 54. Nataka nisikie sauti ya watu wakisoma Biblia. Kama mpo tayari tusome kwa jina la Yesu.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Mambo ya Walawi 17 mstari wa 13 na 14.
Biblia inasema, mtu yeyote aliye wa mwana wa Israeli au wa hao wageni wakaao kati yenu, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake na kuifunika mchanga. Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa wanyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakayeila awa yeyote atakatiliwa mbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia neno la Bwana, na ukiamini unakaa na unakalia adui ambaye anakusumbua. Hii ni Jumapili ya mwisho ya mwaka. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitachukua muda mrefu kwa sababu nimeona muda umeenda tayari. Sitaki nikwambie ni kwa utukufu wa Bwana ndo nilienda sana, ila nitakuwa short. Lakini ninataka unisikie kwa makini. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie, ni kitu ambacho unakijua sana. Ni kitu ambacho una uzoefu, unakijua na unakielewa vizuri. Ndani ya maisha ambayo tunayaishi, maisha yetu ya Kikristo, tuna vitu viwili ambavyo tunatembea navyo. Tunatembea na sheria na tunatembea na neema. Tunatembea na sheria na tunatembea na neema. Nataka nisikie mtu anasema sheria na neema. Sheria na neema. Biblia inaniambia wakati Adamu ambaye alikuwa mwanadamu wa kwanza alipoasi, alipofanya dhambi, mahusiano yake na Mungu ilikatika. Na ndio hivyo hivyo Biblia inasema, kwa hiyo kama mtu wa kwanza mmoja ndo aliingiza dhambi duniani, na sote hiyo dhambi ikatugusa. Kwa sababu ni mtu wa kwanza ambaye kulikuwa na sheria ya Mungu. Ilikuwa ni sheria moja tu ambaye walikuwa wamemwambia, lakini yeye kama mwanadamu alishindwa sheria ambayo ilikuwa ndani ya maisha yake na akajikuta anaasi. Na ndio hivyo sisi kama binadamu kupitia makosa ambayo Adamu alikuwa ameyafanya, ikafanya sisi sote ambaye tunakuja nyuma yake tuwe ndani ya hiyo system yake ambayo ni system ya dhambi. Yeye ndo mwanadamu ambaye aliumbwa kwa sura ya Mungu, lakini kuna sheria ambayo ilikuwa moja tu, na Adamu hakuweza, alishindwa akafanya dhambi. Na alipofanya dhambi alifukuzwa, akaenda, Mungu akamtoa mahali ambapo alikuwa amempangia, mahali ambapo alikuwa amempa ahadi yake, Mungu akamtoa pale. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie asubuhi ya leo, kuna mahali ambapo Mungu alitaka uwepo, lakini inawezekana ulitembea vibaya, lakini inawezekana haukutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu na ukafukuzwa. Mchana wa leo nakuja nikwambie, hata kama ulifukuzwa mahali ambapo Mungu alikuwa ametarajia uwepo, kuna kitu ambacho Mungu hawezi kukifanya, ni kutoa ahadi ambayo alikuwa ameahidia ya maisha yako. Alikuwa ameambia Adamu na Hawa, Jazeni dunia. Na hiyo wakati amewaambia ilikuwa ndani ya bustani ya Edeni. Lakini wakati hiyo ahadi ya Mungu inatimilika ndani ya maisha yao, walikuwa hawapo tena ndani ya bustani. Mara nyingi sisi tunakuwaka, ukishajikuta kuna mahali ambapo ulikosea Mungu, inakuwa vigumu kwako kurudi tena, ya kuwa unajua imeshakwisha. Mungu si mwanadamu. Sisi wanadamu tunakuwa tunafikiria huyu ameshanikosea, kila kitu ambacho nilikuwa nimemwahidia sitakifanya tena. Lakini Mungu akishasema, anasema neno lake halirudi bure bila kufanya kitu ambacho amekiongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu tumetembea na sheria, na wakati sheria moja imeshindikana, tunakuwa kama tunaishi ndani ya utumwa. Wakati Adamu alifukuzwa, hiyo ambayo ilikuwa dhambi na laana ambayo alikuwa ameipata ikafanya tuishi ndani ya utumwa. Na hiyo ndani ya utumwa kila siku sheria zilikuwa zinaongezeka. Kama mwanadamu alishindwa sheria moja, lakini baada ya hapo sheria zikaongezeka, zikakuwa sheria 613 ambazo ilifaa mwanadamu kila siku akuwe anajua ni kitu gani ambacho anaweza kifanya na atatembeaje. Lakini kumbuka kama alikuwa ameshinda sheria moja, na hakuna siku ingemfikia yeye kuweza kutembea na hizo sheria zote 613. Kitu ambacho nataka nikwambie, kadiri ya jinsi sheria zilikuwa zinaongezeka, na ndio hivyo dhambi ilikuwa inaongezeka. Bila sheria dhambi haina nguvu. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinafanya dhambi iwe na nguvu zaidi ni wakati ambapo wanaongeza sheria. Wana wa Israeli wakati walikuwa watumwa Misri, kuna sheria moja ambayo ilikuwa imesema hata ukuwe hujazaliwa wakati wazazi yako ni watumwa, lakini umekuja kuzaliwa na wazazi wako ni watumwa tayari, hiyo hiyo muda ambayo umezaliwa wewe pia unakuwa mtumwa. Na ndio hivyo dhambi ambayo Adamu alifanya ilivyo. Wewe kama mwanadamu wakati unazaliwa, dhambi inakufuata tayari. Kwa sababu gani? Kuna sheria, na mahali ambapo kuna sheria dhambi zinaongezeka kila siku. Mungu akaangalia, nitamalizaje hii kitu? Inabidi nitengeneze na mwanadamu. Mungu akatafuta ni mtu gani ambaye anaweza kumtumia ili aone kama atapata tena mahusiano mzuri na wanadamu. Mungu akatafuta Musa. Na wakati ametafuta Musa, Mungu akaongeza tena sheria ambazo ni sheria 10 zenye Musa alishuka tena nazo. Na wakati Musa ameshuka na hizo sheria 10, na ndio hivyo nguvu ya dhambi tena ikaongezeka. Kwa sababu gani? Mahali ambapo pana sheria ndio mahali ambapo kuna makosa, ndio mahali ambapo kuna dhambi. Biblia inasema dhambi ilikuwa tu duniani, lakini ilikuwa haina nguvu kwa sababu sheria ilikuwa haitumiki. Lakini wakati sheria inatumika, dhambi ikawa na nguvu tayari. Mungu akaangalia ni kitu gani tena ambacho anaweza kukifanya ili arudishe tena mwanadamu. Anajikuta kila akiongeza sheria, mwanadamu anazidi kufanya maovu, mwanadamu anazidi kuendelea tu ndani ya dhambi. Ikabidi sasa atoe mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sababu wakati dhambi zilikuwa zikiendelea, kila wakati unaomba msamaha kwa Mungu, ilikuwa inabidi damu imwagike. Wakati Adamu amekosea Mungu, Adamu alijikuta iko uchi, na kitu ambacho alikifanya akachukua majani akajivika. Na sheria ya mwanadamu ni chukizo sana mbele ya macho ya Mungu. Lakini ili Mungu akuje tena kwa Adamu, ilibidi Mungu amvike ngozi ya kondoo. Na wakati anamuvika ngozi ya kondoo, ukifikiria vizuri, hiyo kondoo ilikuwa imechinjwa, damu ilikuwa imemwagika. Yaani hakuna kitu ambacho kinafurahisha Mungu kama kumwaga damu. Kila kitu ambacho Mungu anataka akifanye, ilikuwa inabidi damu imwagike. Kulikuwa hakuna ondoleo ya dhambi, lakini ili dhambi yako iweze kusamehewa inabidi damu imwagike. Lakini Mungu ameona damu zote za nyama, anajaribu, ndo dhambi zinaongezeka. Kadiri kuna sheria, dhambi zinaongezeka, makosa zinaongezeka, na ndo hapo panakuwa na hukumu. Hauwezi hukumu mtu kama hakuna sheria. Inabidi kuwe na sheria ndo utahukumu mtu. Bila sheria hauwezi hukumu mtu. Na mahali ambapo kuna sheria ndo makosa yanaanzia hapo. Mtu hawezi kuja hapa na kukosea, alafu unasema unampeleka mahakamani, kisha ifikie huko wakichunguza hiyo kosa ambayo amekufanyia haipo, hawatamfunga. Kwa sababu gani? Itaonekana kuwa haiko kosa. Sasa wakati sheria zilizidi kuongezeka, dhambi pia ikazidi kuongezeka sana. Na ndio hivyo hukumu ukazidi pia kukua kila siku. Lakini Mungu akaona inabidi niweke mwisho sasa ya hii kitu. Mwanadamu ni mtu ambaye nikiongeza sheria mwanadamu anazidisha kufanya dhambi. Kwa sababu gani? Sheria tulikuwa tukifikiria zamani sheria ya Mungu ilikuwa ni kitu ambacho kinatisha, lakini ilikuwa ni kitu kilikuwa kinabeba nguvu zaidi tena ya kufanya dhambi. Kwa sababu kabla sheria haijakuwa ulikuwa haujui kama hii ni makosa, ulikuwa haujui kama hii ni dhambi. Lakini wakati sheria inaingia, unajua hii kitu ni dhambi. Na tayari kwako wewe ulikuwa haujui kama ni dhambi, ni vigumu sana kuacha. Mungu akaangalia akasema, pana, inabidi sasa niachane na stori ya damu ya kondoo ama damu za ng'ombe na vingine, inabidi nishuke sasa, nijifanye mwanadamu ili nijitoe peke yangu dhabihu. Na ndio hivyo Yesu Kristo akaja. Hasa wakati Yesu Kristo anakuja, sheria ilibaki hapo hapo. Yeye amekuja ni nini? Mission yake ni moja, ni sisi tusipate tena hukumu. Lakini kama sheria iko hapo, inamaanisha hukumu iko hapo hapo tu. Lakini kitu ambacho Yesu Kristo alikuja kukifanya, alikuja kukamilisha sheria. Na kitu ambacho amekifanya wakati amekamilisha sheria, akatuchukua sote, akatuweka ndani yake. Ikaonekana kama ni sisi ndo tumekamilisha hiyo sheria. Yaani unajikuta sheria haina tena nguvu na uwezo juu ya mtu ambaye yuko ndani ya Kristo. Na ndo mwanzo ya neema hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo ilikuwa mwanzo ya neema. Ilibidi Yesu Kristo aje ajifanye yeye kuwa dhambi, achukue dhambi yako, achukue dhambi yangu, achukue na dhambi ya mwingine, achukue hiyo dhambi aiweke ndani yake, akajifanya yeye kuwa dhambi. Na ndo hapo akakamilisha sheria. Na Biblia inatuambia hakuna hukumu kwa waliye ndani ya Yesu, ila hukumu inabaki kwa wale ambaye hawapo ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo alikamilisha sheria, na wakati amekamilisha, sisi ambao tuko ndani yake tuna neema, na sheria haina tena nguvu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akaja, na wakati amekuja hangelifanya tofauti na kanuni za Mungu jinsi zinaenda. Kanuni ya Mungu ni damu. Inabidi damu imwangike ili Mungu afurahi. Kitu ambacho kinaridhisha Mungu ni kuona damu inamwagika. Yesu Kristo hangelikuja tu anasema achukue dhambi zetu, alafu na story ishie hapo. Ilibidi amwage damu yake. Ilibidi damu yake ndio inunue makosa yako. Ilibidi damu yake ndio inunue makosa yangu, ili tuitwe kuwa wenye haki. Ili mimi na wewe tuitwe kuwa wenye haki, Yesu Kristo alijifanya yeye dhambi. Kupitia damu yake tukaokolewa mimi na wewe.
Sijui kama kuna mtu anajua thamani ya damu ya Yesu Kristo. Wakati tunakujaka mara nyingi kanisani, unasikia kifikia kuongelea damu ya Yesu Kristo, tunaichukuliaka kitu ambacho kiko rahisi sana. Lakini ni kitu ambacho unafaa kufikiria maisha yako yote. Alijitoa, akakubali damu yake ndio ikununue wewe ili leo uitwe mwenye haki. Tungelikuwa tunaishi ndani ya sheria hivi, kama wewe uko hapa leo hivi, mimi ningelipata neema ya kusimama juu ya madhabahu hii, ingekuwa tunaishi ndani ya sheria. Lakini kupitia neema yake Yesu Kristo, mimi na wewe leo tunaitwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu sasa ambacho nataka nikiongee kwa dakika chache tu. Wakati Yesu Kristo amekuja, ilibidi sasa atembee sawasawa na mapenzi ya Mungu ili amuridhishe. Na ni kitu gani ambacho anafaa kuridhisha Mungu? Ilibidi amwage damu yake. Na ni wapi ambapo Yesu atamwaga damu yake? Mara nyingi tunakuwaka tunafikiria damu ni hiyo ambayo ilimwagika msalabani. Kuna siku Yesu amekaa na mitume wake mezani. Wakati amekaa na mitume wake, nataka unisomee Luka 22 kuanzia mstari wa 14 hadi 20.
Biblia inasema hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitarudi hapo. Nataka nikuoneshe tofauti ya mwili ambao tunaita mkate na damu ambao tunaita divai. Kabla sijaenda mbali, Sauli wakati amepakwa mafuta ili awe mfalme, nabii wa Mungu alimwambia nenda, utakuta watu ambao wana mikate na divai na watakupa mikate miwili. Lakini nikajiswali najiuliza, kwa nini amemwambia nenda watakupa mikate miwili wakati hao watu walikuwa wakipanda walikuwa na mikate na divai? Hiyo inamaanisha nini? Mkate ni kitu ambacho kinaharibika haraka. Huwezi weka mikate masiku nyingi, ni kitu ambacho kinaharibika haraka. Lakini wakati Sauli ameenda, hao wakampa mikate mbili. Hiyo inamaanisha nini? Ufalme wake hautadumu, utakaa lakini hautadumu. Hiyo hapo nikajifunza kitu kimoja kuhusu mwili. Lakini amepewa, hakupewa divai. Divai ni kitu ambacho kikikaa zaidi ndo kinazidi kuwa na ubora. Nafikiri hapa kuna watu ambao walitoka ndani ya huko wanajua divai wakati inakaa, wakati inaanza kuchacha ndo bei hata kwenye market inazidi kwenda juu. Lakini Sauli hawakumupa, wakampa kitu ambacho hakiwezi kukaa hata wiki mbili, wakampa mkate. Toka hapa ingia dukani, alafu nunua mkate uhifadhi nyumbani. Kuna siku utakuja umekuta huwezi tena kuila, imeharibika tayari.
Lakini divai ukichukua unaweza iweka hata miaka 5, miaka 10. Na taste inaenda inabadilika kila siku. Na kadiri inaenda kuchacha ndio inakuwa tena bora vizuri zaidi. Sauli wakampa mikate, inamaanisha ufalme wake upo lakini hautakaa sana. Daudi wakati Sauli anamkimbiza, kuna siku Daudi kaenda kaingia hekaluni, akakuta mahali ambapo palikuwa na hiyo mkate. Biblia ukisoma vizuri utakuta Daudi alikula mkate na akanywa divai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo wakati amekuja akaonesha mkate na akaonesha pia divai. Na wakati amekaa na mitume wake akawaambia, kuleni, hii ni mwili wangu, kunyweni, hii ni damu yangu. Hapo ndo ilikuwa mwisho ya stori yake. Hiyo kwenda kufariki ambayo aende asulubishwe msalabani, yeye alikuwa amekufa hiyo hiyo siku ambayo wanafunzi wake walikula mwili yake. Nawaza kuna watu ambao mnaonaka anatembea, unasema huu mtu ulimwengu wa giza tayari wameshamula, wameshakunywa damu yake, inabaki tu siku ambayo walisaini ifike na huyo mtu afariki. Na ukifuatilia vizuri inafikaka hiyo siku huyo mtu anafariki. Yesu Kristo hakufia msalabani, alikufa siku ambayo amejitoa kwa wanafunzi wake. Akawaambia kuleni. Sasa unajua tunakulaje? Wewe uko mzima alafu sisi tunakulaje? Na ndio ukiona vizuri wakati alisimama kabla ya kuwa na wanafunzi kuambia watu atakaye nila mimi ama kuninywa atapata uzima wa milele, watu walikuwa wameshakatazwa na Musa. Kwa sababu gani? Wanajua kitu ambacho Musa alikuwa amewaambia. Unachinja nyama alafu unazika damu. Kwa sababu gani? Ukinywa damu ya nyama inamaanisha unakunywa roho yake, unakunywa uhai wake. Na ndio watu wengi sana huku unawaonaka, unasikia huyo wamemchanja na mfupa tuseme ya simba, wamemuosha na maji sijui ya nini. Na ukifuatilia maisha ya huyo mtu, kama alichanjwa na mfupa ya nyama ambayo ina nguvu, huyo mtu pia anakuwaka na nguvu. Kwa sababu gani? Ni damu ya hiyo nyama ambayo ilikuwa na nguvu ndio inafanya kazi ndani yake. Ni roho ya hiyo nyama ndio inafanya kazi ndani yake. Lakini wakati Yesu Kristo alikuwa anaongea, hawa watu wakaenda wanamuona huyu ni vitu gani ambavyo anataka kutuambia. Hao walijua Musa alikuwa amewaambia, lakini wakasababu kama Musa ambaye aliwaambia tayari Musa alifariki. Lakini yule ambaye anasimama mbele yao na kuwaambia ndio mtu ambaye anapana uzima wa milele. Na wakasahau kama kuna nyama moja inaitwa tai. Hakuna siku utaona tai inakula nyama ambayo imeshafariki. Tai inakulaka nyama ambayo iko na uhai wake. Tai inakula nyama na inakunywa damu ya nyama ya mnyama ambayo iko hai. Na ndio hiyo unakutana wakati tai inazeeka, inapandaka juu zaidi, inaenda inajificha sehemu, alafu inaanza piga kucha zake chini ili ziondoke, inatoa manyoya yote, alafu inakaa. Baada ya siku chache inarudisha tena upya. Na ndio hiyo faida ya kunywa damu ya nyama ambaye yuko hai. Yesu Kristo hangelipatia mitume wake mwili wake na damu wake akiwa amefariki. Ilibidi wamule akiwa hai. Na haikuwa mitume ndo walimula Yesu ya kwanza. Mtu ambaye alikula Yesu mwili na damu yake ya mara kwanza ukisoma Biblia ni mtu ambaye anaitwa Ibrahimu. Wakati Melkisedeki alikuja kuona Ibrahimu, alimletea mkate na divai. Ukisoma Biblia sana, Ibrahimu alikuwa mtu ambaye alikuwa anasikia Mungu. Lakini siku alipokula na kunywa divai na hiyo mkate, Biblia inakwambia alipata maono. Kitu ambacho unakula na ndo kitu ambacho kinafungua maisha yako. Kitu ambacho unakula ndo kitu ambacho kinafungua kila kitu ndani ya maisha yako.
Kumbuka Adamu na Hawa walipokula tunda ndani ya bustani ya Edeni, ndo macho yao yalifunguka. Ibrahimu wakati amekula mkate na divai, ukisoma Biblia shairi ambazo zinafata inakuambia Ibrahimu akapata maono. Sasa ukija nyumbani kwa Bwana, unapokea meza ya Bwana na unarudi, hakuna kitu ambacho kimepita ndani ya maisha yako, jishakie. Utakuwa mtu ambaye unapoteza muda wako bure. Kwa sababu kama baba wa imani alikuwa anaongea na Mungu, lakini hakuna siku ambaye macho yake yalifunguka. Lakini alipokula mwili na damu, macho yakafunguka, akapata maono ambayo alikuwa haipataki, akakuwa connected na ulimwengu wa roho. Wakati unasogelea meza ya Bwana, inamaanisha kunafaa kuwa mabadiliko ndani ya maisha yako. Lakini ukichukulia mwili wa Bwana kitu ya kawaida, ndio wengi umechukua mwili wa Bwana lakini unafikiria umekula mwili na damu ya Yesu Kristo, kumbe umeondoka na laana kanisani. Kwa sababu gani? Umechukulia kimazoea. Ibrahimu wakati alikula akapata maono. Na ndo hapo mwanzo hiyo mwili na damu ambayo alikula, alikuwa amekula Yesu Kristo tayari, na ndo kitu imelinda familia yake vizazi na vizazi. Nitaruka watoto wa Ibrahimu naenda kwa wajukuu. Yusufu. Sote tunajua story ya Yusufu. Yusufu wakati amefungwa gerezani, kulikuja watu wawili ambaye ilibidi Yusufu atafsiri ndoto zao. Kati yao watu wawili wote walikuwa wametokea kwa mfalme. Kulikuwa mtu ambaye alikuwa anahusika na mikate na kulikuwa mtu ambaye alikuwa anahusika na divai. Lakini wakati huyo wa mikate anaambia tafsiri ndoto yake, Yusufu alimwambia utakufa. Na wakati amemwambia utakufa, alimwambia ndani ya siku ngapi? Siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo siku tatu haiwaambii kitu. Mtu anakuja umtafsirie ndoto, lakini ameanzia na huyo wa mikate, akamwambia wewe hutaishi, utafariki ndani ya siku. Lakini alipogeukia huyo wa divai akamwambia wewe utaishi. Kwa nini alimwambia wewe utaishi? Nguvu ya damu. Hiyo ilikuwa nguvu ya damu. Akamwambia wewe utaishi. Na mahali pote ambapo kuna damu inabidi pawe na agano. Akamwambia nimetafsiri ndoto yako, lakini ukiondoka nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pote ambapo kuna damu kunafaa kuwa na agano. Na ndio hiyo agano ambayo Yesu Kristo alifanya na kanisa, ambayo alifanya na mitume. Mungu akubariki. Ijumaa kuna kitu ambacho ulikiongea nikasema ni connection ambayo inakuja, na wewe ukasema hivyo. Hiyo kitu inaitwa nini? Agano jipya. Yusufu amefanya agano na mtu wa divai ndani ya gereza. Nimetafsiri ndoto yako, wewe ukiondoka unikumbuke. Mahali kuna damu kunafaa kuwa na agano. Hasa wakati unasogeleaka meza ya Bwana, ni agano gani ambayo unakuiaka? Ama unaichukuaka tu kitu yenye ni kawaida ndani ya maisha yako? Na ndo hizo hizo shida ambazo uko nazo, umekula na kunywa mwili wa damu ya Kristo, lakini hakuna mabadiliko ndani ya maisha yako. Shida zinabaki hapo hapo. Kwa sababu gani? Haujui thamani ya damu. Haujui nguvu ya damu. Ikikupeleka tena mbali zaidi, wana wa Misri wakati Farao alikuwa anawashikilia hataki waondoke, kuna vitu vyote vilifanyika, lakini Farao alibaki tu anafunga roho. Ikabidi sasa Mungu atoe silaha yake ya mwisho ambayo ni damu kumwagika. Akasema nini? Mchinje nyama, alafu nini ndani ya nyumba mule nyama, mlangoni mpake damu.
Ufunuo inamaanisha hiyo siku usiku Misri, nyumba zote walikuwa wanasherehekea meza ya Kristo. Nyumba zote hiyo siku, haijalishi kama ulikuwa Mumisri, lakini mwenye ulikuwa umepata habari leo usiku inabidi tuweke damu na ndani ya nyumba tule nyama. Wakati malaika wa kifo atapita, hawezi fika mahali ambapo anaona damu, kwa sababu ni kifo tayari, kuna kitu ambacho kimeshakufa tayari. Hiyo ni sawasawa na mtu ambaye wamesha kuhukumu. Hakuna siku wameshahukumu mtu mara mbili. Na ndio maana wakati malaika wa kifo alipita mahali pote hapakukuwa na damu, alijua hapa ni fasi pa kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Nguvu ya damu. Sasa sisi tunakuwa tunakamata damu ya Yesu Kristo, sijui tunaikamata kitu ya kawaida, wakati yeye amejitolea, alafu na ameacha maagizo ya kusema nini? Fanyeni hivyo kwa kunikumbuka. Yeye amejitoa ili wewe na mimi tupate uzima wa milele. Lakini ni kitu gani ambacho wewe unakifikiria? Unakuja kanisani kikawaida tu, meza ya Bwana, naonaka hapa watu yani anajua ni kawaida, lakini nguvu ambayo iko ndani ya meza ya Bwana, na naisema leo, ukijua hauko sawa na Mungu, ukijua hautembei sawa na Mungu, usikaribie meza ya Bwana. Mzee, karibu hiyo meza muniwekee hapa niongee na niko naona tumeshaikamata inakuwa mazoea. Ukijua hauko sawa na Mungu, ukijua njia zako umezitembea haujatengeneza na Mungu, usizogelee meza ya Bwana leo. Nimeiongea kama mtumishi wa Mungu madhabahuni. Kuna nguvu ambayo iko ndani ya meza ya Bwana, na wakati wewe unaikujia, kuna uwezekano mbili. Watoto wa Israeli wakati walipaka damu na wakafanya meza ya Bwana ndani ya nyumba hiyo hiyo usiku ndo ilikuwa ufungulivu wao. Yesu Kristo wakati alijitoa, mitume wake wakamula, na hiyo hiyo usiku ndo Yesu Kristo alikamatwa. Hasa wewe ukikuwa unachukulia meza ya Bwana kimazoea, leo iwe mwisho yako. Kama unajua haukutembea sawa na Mungu, usizogelee meza ya Bwana. Na kama unataka kuzogelea meza ya Bwana, kabla hatujazogelea meza, sote tunapewa na bahati na neema ya kutengeneza tena na Mungu. Tuko wanadamu na tuna upungufu zetu. Asili yetu ni dhambi, lakini inabidi kujua nimekosea na ninafaa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kitu imepandisha Yesu Kalvari. Kulikuwa na uwezo ya wamshike tu wamchukue na wampeleke, lakini hapo alikuwa hatamaliza kazi ambayo alikuwa ametumwa. Hiyo angelikufa kama mwanadamu tu wa kawaida, lakini ilibidi ndani kwanza ya ulimwengu wa roho ajitoe. Na wakati amekufa, hakuna siku mitume wake walifanya meza ya Bwana, kwa sababu hauwezi fanya meza ya Bwana wa Yesu Kristo ambaye amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi fanya meza ya Bwana ya Yesu Kristo ambaye amefariki. Ilibidi wakae naye wakati yuko hai. Wakati unazogelea meza ya Bwana, jione kuwa ni Yesu Kristo ndio uko unachukua mwili yake unaweka ndani ya kinywa chako. Ni Yesu Kristo ndio unachukua damu yake unainywa. Lakini wewe ukitaka ufanye kama ni kitu tu ambacho kinakukumbusha, hapo utakuwa umekosea. Na ndio maana inakuwa kawaida, na mwisho ya hapo ni laana. Hiyo haiko kitu ya kucheza nayo.
Kama tumeshaikamata kitu ambacho ni kawaida tu, meza ya Bwana nitaenda. Hapo ndo wengi wamepoteza baraka za maisha yao. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho tunafaa kuheshimu sana. Kwa sababu peke yake aliiona jinsi gani anapana maisha yake kwa ajili yetu. Anakubali apane damu yake. Kwa sababu damu yako na mimi ni damu ambayo haiwezi ondoa dhambi. Ni damu ambayo haiwezi pana uzima. Ni damu ambayo haiwezi kupeleka fasi. Damu yako yangu iko kama damu ya nyama, haitasaidia kitu. Lakini ilibidi mtu ambaye damu yake inapana uzima, ilibidi aje atupe sisi tunywe damu yake ili tupokee uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amejitoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Wakati unakaa, tafakari sasa maisha yako. Angalia ni jinsi gani ambaye umetembea. Kwa sababu hapa kuna nguvu. Usiku ambaye amejitoa kwa wanafunzi wake, ndio hiyo hiyo usiku ameshikwa. Ameshikwa kwa ajili yako. Alikuwa ameshajitoa tayari, na tayari mitume walikuwa wameshamula. Kitu ambacho kilikuwa kinabaki ni nini? Muda ufikie afariki. Na wakati anafariki hakuna meza ya Bwana. Usikamate meza ya Bwana kawaida ya kwenye ulitokea. Kitu ambacho naweza kuambia, nimefanya miaka 14 nikiwa msindikizi wa misa huko kwa Roma. Lengo yangu ilikuwa kuwa padri wakati mimi ni mtoto wa mchungaji. Nilitoka kwenye familia yangu nikaenda nisomee kuwa padri, lakini hiyo haikuwa lengo ya Mungu. Huko ndo fasi moja kwenye najua umetoka klabu unakuja utapokea mwili ya Kristo. Hasa na kitu cha kushangaza, au wanakula mkate mwili kila siku, lakini divai washirika hawapati. Wanakupa kitu ambacho hakina maisha. Na kwa sababu tumeshapofushwa, kila siku unaenda wewe unajua umemaliza meza ya Bwana. Mkate peke yake bila damu ya Kristo haina faida ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama nikuambie sasa kitu ya mwisho, simama. Wakati Yesu amemaliza kujitoa, ilibidi sasa kitu ambacho alikuja kukifanya kifikie mwisho, na ndo hapo alipanda Kalvari sasa. Lakini wakati alikuwa amejitoa, ushindi ya kila kitu ambacho kilikuwa kinatutatiza tulikuwa tumekipata kupitia mwili na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini makosa sasa nikwambie yenye ulimwengu ilifanya, na ndo hapo wengi hatujuake. Kuna makosa ambayo shetani alifanya na wanadamu walifanya makosa ya kupandisha Yesu msalabani saa 9. Wamempandisha saa 9, Yesu akakata roho. Hapo hapo dunia yote ikajaa giza. Alafu watu wa ulimwengu wa giza wakajua ni saa yao ya kuwa shetani anajitukuzaka ndani ya giza. Ilibidi watoke mahali pote ambapo walikuwa, wakajua saa hizi ndo muda wetu ya kuloga, saa hizi ndo muda wetu wa kugandamiza, saa hizi ndo muda wetu. Wachawi wote wakatoka uchi. Makosa kubwa, wakakutana Yesu Kristo kwa msalabani uchi. Na Biblia inasema hauruhusiwe kuona utupu wa baba yako. Hapo ndo mahali shetani alilainiwa. Hapo ndo mahali ambapo nguvu zote ambazo zinakupigaka zilishindwa. Ya kuwa nini? Walikutana baba na muumbaji wao iko uchi msalabani. Lakini wewe sasa, acha nikwambie, mimi na wewe ni mabibi harusi. Wakati alikuwa msalabani uchi, ni mume wetu ambaye tunamuona, Na wakati tunamuona kuna privacy ambazo tunafaa kuzifanya naye. Kitu ambacho kililaani dunia ndio kitu ambacho kilitubariki sisi. Kupanda yake uchi msalabani ilikuwa baraka, baraka na ufungulivu yako wewe na mimi. Kwa sababu gani? Alipanda msalabani hakuwa kama baba yangu. Alipanda msalabani kama bwana harusi. Na mimi bibi harusi, wakati nilimuona kuna kitu ambacho kiliingia ndani yangu. Kuna kitu ambacho kiliingia nikafunguliwa. Sote tulimuona, ila kuna watu ambaye wanamuona kama baba kwa sababu ni Mungu, ni baba wa kila mtu. Hata shetani ni mtoto wake pia. Lakini wachawi wakafanya makosa kubwa, waliruka uchi wakamkuta yeye pia iko uchi, na ndo mwanzo ya laana. Jumapili ya leo nakuja kukuambia kila kitu ambacho kinakutatiza, kila shida ambayo unapitia ilibaki msalabani. Alikubali kubaki uchi ili aharibu nguvu yote ya ulimwengu ya giza ndani ya maisha yako. Alikubali kubaki utupu ili kila kitu ambacho kinakutatiza kiweze kushinda. Lakini akakubali wewe kama bibi harusi umuone ili mpate muda mzuri wewe naye, na ndio ushindi yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakaa, shangazi yangu, anko wangu alinilaani akiwa uchi. Hiyo story Yesu Kristo aliimaliza msalabani. Kila ambaye anakuja kukutishia alikulaani. Hati shangazi yangu alikunguta nguo akabaki uchi. Ambia shangazi yako haiko wewe ndio ulianzaka. Bwana harusi alipanda akabaki uchi, amekulaani, mimi akanibariki. Hapa kuna wamama na kuna wababa. Wakati mzuri chumbani ni wakati ambao unakutanaka mwenzako iko kama Yesu msalabani. Lakini mtoto akiingia hapo anapata nini? Laana. We mama ukiingia unakuta baba iko unapata laana? Hapana, ni cheko ndio utaanza cheka. Na hiyo wakati kuna ongezi ambayo itapita hapo, ambayo ni ongezi ya mafanikio, ambayo ni ongezi nzuri, ambayo ni ongezi ambayo itaenda tena mbali sana. Ndio siri ya msalabani hiyo. Haufai kulia. Kuwa yake uchi msalabani ilibariki maisha yako, ilifungua ndoa yako, ilibariki biashara yako. Wakati unaona biashara yako inakwama, Mungu akubariki. Wakati unaona biashara yako inakwama, fikiria kuna siku msalabani alisema yote imekwisha. Hiyo Kiswahili ya kusema yote imekwisha ni nini? Kitu kimoja ambacho dunia ilikuwa inajua, tutamsulubisha, tutamfezeresha, abaki uchi. Wakasahau.
Yes.
Sisi mabibi harusi tulikuwa tunasubiria tu mtamuacha uchi muda gani ili mimi nibarikiwe.
Yes.
Lakini makosa ya shetani wakaruka nao hiyo saa 9. Na ndo mwanzo ya hapo mimi nimepanda kuwa juu ya nguvu yote ya ulimwengu ya giza. Wakati alikuwa hajapanda msalabani, nilikuwa nikitoka shetani akisema nakimbia, lakini wakati yeye aliingia msalabani, hakuna nguvu ya ulimwengu ya giza ambayo inafaa kunitishia.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa sababu gani? Ninajua nguvu yangu ilitoka msalabani. Nguvu yangu ilitoka Kalvari. Alikubali afezereshwe, alikubali abaki wazi ulimwengu wote. Ingelikuwa ni dunia ya leo, tungemuona mitandaoni, tungemuona Facebook, Instagram, TikTok, wapi. Mungu mzima, muumba wa mbingu na dunia, wamemwacha uchi msalabani. Lakini kubaki yake ilikuwa juu ya ufungulivu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu gunja kichwa yako, tafakari, angalia ni jinsi gani alipanda msalabani. Angalia ni jinsi gani Yesu Kristo, vitu gani ambavyo wamemtendea ili leo uwe na nguvu ya kujiita bibi harusi. Kumbuka kazi ya bwana harusi msalabani.
Msala.
Ingia ndani yako, tafakari vizuri. Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kuna nguvu ambayo inaenda kutenda kazi ndani ya maisha yako. Nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu kupitia neno ambayo ameweka ndani yangu na mwili na damu yake ambayo unaenda kuila leo.
Ninakutangazia hivi, kila kitu ambacho kilikuwa kimefungwa ndani ya maisha yako, shida zako zote leo zitabaki hapa kwenye madhabahu ya Bethania. Kila kitu ambacho kilikuwa kimekutatiza, kila kitu ambacho kilikuwa kimekukoroga, wanadamu walisema hautaweza, lakini leo nakuja kukuambia hakuna nguvu yoyote ambayo inaweza kukuzuia. Kama walishindwa kumzuia msalabani, walifikiria atabaki hapo, walifikiria yeye ni mkate, ndani ya siku tatu ataoza, ndani ya siku tatu ataharibika, lakini hawakujua kama yeye ni divai, hawakujua kama yeye ni damu, tena damu yenye nguvu. Ambia Mungu Jumapili ya leo damu yake inene mema ndani ya maisha yako. Mwambie damu yake inene mema ndani ya maisha yako. Inawezekana wanadamu wameshakuwekea mipaka. Wanadamu wameshakwambia hautaweza. Wanadamu wameshakwambia wewe hakuna mahali ambapo utaenda. Lakini kumbuka kuna damu, kuna damu ambayo inanena, kuna damu ambayo inaongea. Kama damu ya Abeli ilisikika mbinguni ikinena, vipi damu ya Yesu Kristo?
Msalaba ndio
Nenda mbele ya Mungu, mwambie damu yake inene siku ya leo ndani ya maisha yako.
asili ya mema,
Mahali ambapo walikuwa wamekuonesha hautaweza, damu yake leo inanena ndani ya maisha yako. Vile ambavyo vilikuwa vimefungwa, msalabani alisema yote imekwisha.
nitatua mzigo hapo,
Msalabani aliimaliza yote. Nenda mbele yake,
nina